Khilafu ya kwenye swala, wengine wananyosha vidole, wengine wananyosha mikono, wengine wanyoshi. Sunna kama ni sunna, ukiamua kuchukua chukua, ukiamua usimame hivi kama mlingoti simama, usigombane. Ukiamua weke mikono yako hapa weka, sawa? Kwa sababu ni sunna na sio fardhi. Kana ahyanan yursilu yadayhi wa ahyanan yanzilu ala sadri, mara alikuwa anafunga mikono yake, mara alikuwa anaiachilia, mara alikuwa anafunga chini ya kitovu. Ni riwaya tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wote wametumia matamshi. Unaelewa vizuri? Hakuna mmoja anayekosea. Tunachokosoana elimu, aidha kutaka watu waje kwako, sawa? Tunachokosoana hapo ni nini? Ni elimu, mazoea au kutaka kundi lije kwako. Lakini elimu, Mtume kuna baadhi ya nyakati aliachia mikono yake, baadhi ya nyakati mikono yake alifunga, baadhi ya nyakati alifunga chini ya kitovu, juu ya kitovu, juu ya kifua, alifunga maeneo hayo. Hapataki ugomvi. Ugomvi wa hapo ni uchache wa ufahamu na elimu. Unapata vizuri?